Inaitwa Watu Kibao kutoka kwa Wateule. Yeah, Wateule ni moja kati ya crew ambayo ilikuwa inatengenezwa na mkali Jaffarai, Mchizi Moxie, Solo Thang na JayMo, J to the Mo, Mo Technics. Yeah, maskani yao kubwa ilikuwa ni Graveyard ambako sasa hivi ndo inapatikana ile Millennium Towers, Millennium Tower. Makumbusho hapo ndo ilikuwa maskani yao kubwa. So hizo ngoma nyingi ambazo Mchizi Moxie katengeneza zimetokea pale. Mfano kama ile Mambo Vipi imetokea pale pia. Yeah, na ilikuwa zamani huwezi kuwa mjanja kama hujafika Graveyard. Yani usikie kwamba Wateule sio washikaji zako, itakuwa ni noma sana. By the way, around 90s kuja mpaka 20s ulikuwa sio mjanja kama hujafika Kaburu, na maanisha SA South Africa, na mitikasi ya kuzamia ilikuwaga ni noma sana. Na hiyo ngoma ya Watu Kibao ilianza, ama idea yake ilikuwa ni Zero Distance, ambayo mwanetu alisema kwamba ama anathibitisha hapo kwamba aliipata hiyo idea kutoka akiwa zake mtaa wa Kongo, na hilo neno la zero distance alikuwa ametoka nalo Kaburu, na maanisha South Africa pale. Ukiwa South Africa kuna sehemu, of course Pretoria pale kuna sehemu panaitwa Malaba Stadi, yani hapo ni uchafuni sana sana. Sijui kwa Mwanza tunaweza tukaitem sehemu gani ambayo ina uchafu kama hivyo, lakini Mchizi Moxie anasema kwamba hiyo idea alitoka nayo South Africa ya zero distance na vitu kama hizo. We got Mchizi Moxie S/O kwa Kufi Misuti.
Unajua Watu Kibao chanzo chake, hiyo ngoma chanzo chake kuitwa Zero Distance. Wakati napata idea ilikuwa ni Zero Distance. Yaani tumebanana sana na hiyo idea mimi nimepata nikiwa natembea mtaa Kongo. Kwa hiyo naomba kupita, naomba kupita ni zero distance bwana dai bwana naomba kupita. Da bongo zero distance. Hapo neno nimetoka nalo Kaburu ujue. Pretoria pale kuna sehemu moja, kuna sokoni kule kunaitwa Malaba Stadi kwa watu ambao wamefika SA wanajua hiyo sehemu Malaba Stadi, sokoni fulani hapo uchafuni ile mbaya, yani ukiwa hapo unaweza kudhania huko South. Kwa hiyo sasa zile movements za pale nini ndio zero distance wala magetoni tukirudi hapo Malaba Stadi zero distance usipime. Kwa ndo nilirudi na hiyo. Nimetoka za Kariakoo kwa nimerudi tuko na maskani yetu moja inaitwa Graveyard. Graveyard ndo pale Millennium Tower sasa hivi. Kumbusho ndo ilikuwa mtaani, unajua sio watoto wa makumbusho. Kwa hiyo tuko na maskani yetu nyuma Millennium Tower kuna makaburi pale. Makaburi ya vita ya kwanza na ya pili ya dunia ndio ilikuwa sisi maskani yetu. Kwa hata hiyo mambo vipi hiyo nini hiyo Watu Kibao si mambo zote zimeandikwa Graveyard.
Woo, Graveyard ndio ilikuwa maskani ambayo ilifanya tukapata ngoma nyingi sana kutoka kwa Mchizi Moxie. Hey, karibu kwenye hizi biashara zetu. Ni kuanzia 8 kamili za mchana mpaka pale 11 kamili za jioni. You get to know kwamba hapa kwetu to the shine like this, na kila inapofika Jumatano tuna enjoy na pini zote za kitambo, and that's why Jumatano ya Chimbo la Vibes inafahamika kama Way Back.